Ile tunaweza kufanya nayo vitu ndogo ndogo, lakini hizo ni pesa ndogo sana ya kujaribu kusaidia tu wamama hapa na pale na wale walemavu. Pesa yenyewe haiwezi kutosha kufanya biashara. Ile ni seed money ya kufundisha mtu vile anaweza kutumia pesa. Baada ya hiyo inatakikana umeshajifundisha vile unaweza kutumia pesa, utafutie pesa. Na Mama Elsie alikuwa na idea mzuri sana ya kuanzisha hii Kakoma Sacco ile iendelee kusaidia wamama. Sasa vile wamepata hiyo kidogo, mapato kidogo hiyo ya Sacco ya nini ya NGAAF, waendelee kuweka pesa kwa Sacco ndio mapato ikuwe nyingi, wajaribu kununua vitu wanaweza kujisaidia naye. Kwa ukweli hiyo maneno ya kusema ati hizi Sacco hazifanyi sio ati iko na uongo, lakini mimi mwenyewe hata pale natoka Kisumu kuna masako. Sacco ziko kila pahali, lakini nimekuja Kakamega kuona hii Sacco ya Kakoma kwa ajili hata ukienda Kisumu tunajua Sacco inafanya vizuri ya wamama ni Kakoma Sacco. So mimi ukaniona, mimi unaniona vile mimi niko bonge, nimetoka Kisumu kule kuja mpaka hapa. Sijakuja kucheza. Inatakikana nyinyi wa Kakamega mkuwe mkijivuna, msikie vizuri. Tembeni na nguvu. Pesa hawajatuongeza. Hiyo pengine watatuongeza baadaye, lakini ile iko kidogo tuko nayo sahi tunaitumia. But that's why mimi nasema tusingoje hiyo pesa ationgezwe pesa ya bure ya kuwapatia watu. Fundisha mtu na hiyo iko kidogo, lakini mwambie aingie Sacco. Akuje ajitafutie kwa ajili kwa Sacco ndio umemfundisha mtu anaweza kununua. Mama, ulikuwa unafanya cereals, sasa hii umetoka kwa cereals umeingia kwa tractor, next ukaingia kwa matatu na utaenda kuendelea kwa ajili ya Sacco. Hiyo ndio mtu umemsaidia. Hii pesa tumepatiwa ni kidogo sana. Na unajua sisi kama women rep tuko kwa 7 sub counties, mimi zangu ni 7, yako ni 12. Pesa unapatiwa ni ile drop in the ocean, lakini hata uende round, wamama wale wanatumia hiyo pesa vizuri. Hata ukikuja hapo Kisumu usikie, utaona Mama Ruth Odinga hiyo kidogo iko, wamama wanapata na wanafanyia kazi. Hakuna mtu kama mama, na kama iko hivyo, mi naona hata mama ukiweza kupatia hawa kidogo ya NGAAF na inafika ground, hebu endelea juu. We need to do financial literacy for our people so that even when they get the money, they are able to know why they must always pay back the money and finish the loan so that they can continue going. It's a very good example that we have seen here where she has been able to return the money. I've seen a boda boda who also cleared all of it and took more, so that now he's got two boda bodas instead of one. So one of the things that really makes us not succeed is because of lack of literacy or financial know-how of our people so that they're able to do this. And Mama County, I think one of the best things you've done, and there's the sustainability. Most of the SACCOs in our areas are not sustainable because people do not refund the loan. But now with the kind of learning we have seen here, and me being able to have seen Kakoma Matatu in Kisumu, I am able to come and say, this is a very good thing and we are learning. And now that we have got the ujuzi from you, I'm sure that you've taught us and you've done well, but Kisumu will do better. Asante and God bless.
Vile mnajua hakuna kazi. Kazi ni kujiandika. Hata mmeona mwana bodaboda mwingine ako hapa, ako kwa pikipiki yake ya pili. Kuna wengine wamefika kwa ya tatu na ya nne. Kwa hivyo mimi nataka kuhimiza watu wa Kakamega na watu wa Kenya kwa jumla ya kwamba jua kali ndio tunaweza pata manufaa. Mama amejaribu kabisa, alianza na cereals, sasa ako na tractor na anaonyesha ya kwamba kila mtu anaweza. Ukijiamini unaweza. Na mumeona example ya wale wenye wanaweka pesa kwa njia mzuri. Mimi nataka kuomba wananchi, pesa ni vizuri ukiweka kwa sacco. Na ukiweka kwa sacco, ukichukua loan, loan sio ya kwenda kwa saloon, loan sio ya kununua nguo, loan sio ya kwa matanga, lakini loan ukitumia kwa njia kama hii utakuwa kama huyu mama. Huyu mama alianza kidogo, alianza kwa kuuza cereals, lakini saa hii mnaona mumama Ako na tractor. Wamama tunaweza ama hatuwezi? Tunaweza. Unaona mama sasa ako na tractor. Kwa hivyo mimi nahimiza kila mtu to save pesa.
Mimi ni mmoja mwenye nimefaidika katika hii sacco. Ya kwanza, loan yangu ya kwanza ilikuwa shilingi 500,000, nikaweka kwa cereals. Loan yangu ya pili nikachukua milioni 2, nikaenda nikanunua shamba. Loan yangu ya tatu nimechukua 4.5, niko na tractor. Ninajivunia Kakoma Sacco kabisa. Watu wenye wako nje, angalia Kakoma Sacco, Kakamega Maendeleo Sacco hapa, mkuje. Tractor hii vile niliona nichukulie tractor, niliona skimu watu wanalima sana. Vile skimu watu wanalima sana, alafu na kupanda na kubeba vitu. Nitapeleka tractor yangu skimu. Kwa vile hii tractor yangu kwa kila mwezi nitakuwa nikilipa 140,000. Na 140,000 sio rahisi kupata kama hujakuwa na ujuzi. Lazima nipeleke huko, nikipata kama kulima kama eka 10 namna hii kwa siku ama eka 7, umeshapata karibu shilingi 30,000. Si nitakuwa nimeshafaidika?
Mama Ruth, ulisema unataka kupiga na mweshi. Iza. Haya, wale wanataka kupiga selfie na mama.